Yes, bwana, kama nilivyokuambia tuko hapa katika uzinduzi lakini pia ibada ya shukrani ambayo imeandaliwa na mtumishi wa Mungu Komando wa Yesu. Pembeni yangu niko na mtumishi wa Mungu, huyu si mwingine ni Aniset Butati, na amefika kwa ajili ya kusupport. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Amina. Umekuja kumsupport mtumishi wa Mungu Komando wa Yesu. Una neno gani la kuzungumza katika siku hii adhimu sana ya kwake?
Leo ni siku ya kumsupport Komando na Amen Concert.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nimekuja kumsupport kama rafiki yangu, ndugu yangu, nimekuja niungane naye. Ni tamasha lake la kwanza, hajawahi kufanya tamasha Komando. Kwa hiyo mimi ndo mwalimu wake wa matamasha.
Tamasha la kwanza.
Kwa hiyo
Okay, kwa hiyo anafuata na hiyo kutoka kwa mwalimu.
yeah.
Okay, ukiwa kama mwalimu, ukiwa kama ni mtu wake wa karibu, huduma yake unaichukuliaje?
Huduma yake ni nzuri, huduma yake inakuwa.
Okay.
Unajua kuna zile huduma ambazo unakuta ziko zimesimama, lakini huduma yake inakuwa kila inapoitwa leo. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa ajili yake. Na tuko hapa kwa sababu kuna hatua ambazo Mungu amempa mpaka anafanya event na watu wamejaa namna hiyo, ni hatua kubwa. Yeah.
Okay, tumefika hapa tumekuta waimbaji wengi na wewe umefika kwa ajili ya kumsupport. Inaonekana hii waimbaji wa nyimbo za Injili mnaishi vizuri na watu wengine, lakini pia mnatoa mnapenda support ninyi kwa ninyi.
Unasema
Waimbaji wa nyimbo za Injili, kuna ile kwamba waimbaji wa nyimbo za Injili na watu ambao hawapendani, hawapendi support, imefika mahali hapa, lakini pia watu kibao wamefika na baadhi ya waimbaji wa nyimbo za Injili wameshafika tayari. Hili neno lile kwamba waimbaji hao hawapendani kwa kweli limekaje?
waimbaji wanapendana, kama kuna udhaifu ni udhaifu ambao upo wa kawaida, lakini waimbaji wa nyimbo za Injili tunapendana, madhaifu mengine ni ya kawaida. Yeah.
Okay, wewe ni mwimbaji lakini pia Komando ni mwimbaji, pia uko na studio ambayo unaandaa audio, lakini pia Komando yuko na studio ambayo inaandaa audio pa. Watu hawa bwana, kuingiliana kushirikiana inakuwa ni ngumu sana kwa sababu mnafanya kitu cha aina moja. Kwa hiyo ninyi imekuwa na urahisi kwa namna gani?
Huwa na kitu cha aina moja, kwanza tunatumikia ufalme wa Mungu sisi wote. Kwa hiyo kama na studio anarekodi nyimbo za Injili ambazo hizo nyimbo zinaenda kuwahubiria watu tena, ni jambo kubwa. Ndio maana Komando Music na Butati Music mara nyingi tunashirikiana. Kama nakumbuka hata mwaka jana tuliandaa mechi kati ya Butati Music na Komando Music.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna kwenye ufalme wa Mungu hakuna kuoneana wivu. Kama wote mko kwa ajili ya kuipeleka Injili mbele, ya nini kuoneana wivu? Mnafanya kwenye shamba moja na bosi wenu ni mmoja, ya nini kuoneana wivu? Kwa hiyo mimi nafurahi nikiona hata kama mwimbaji mwingine akifungua studio au mwimbaji mwingine akiinuka kapanda, mimi ndo furaha yangu.
Hujapata ile kwamba bwana ni kama kwenye muziki bwana kuna washindi wanaanza kufanya vitu vingine ambavyo wangetakiwa kile kitu tungefanya.
Kwamba
Comment kama hizo kwamba kwa nini sawa wangesoma tu kwenye muziki kuimba, wasi mambo ya studio wangeachana nayo.
sasa ni mara nyingi wanasema kuwa na production sisi ni kama jembe yetu, ni kama jembe. Muda mwingi unahitaji unapata idea, unahitaji kurekodi, lazima urekodi. Tuna waimbaji wengi ambao wanakuwa wanatuomba misaada, naomba msaada na mimi sina uwezo na nini. Kwa sababu na studio ni rahisi, njoo bwana urekodi, mimi na studio yangu njoo urekodi. Yeah, lakini bila hivyo kama huna studio itakugharimu sasa, hata kama unataka kumsaidia mtu uanze kutoa fedha ndio umsaidie. Lakini kwa na studio namwambia mwimbaji anakuambia na shida, mimi sina fedha ya kurekodi, ni rahisi. Yeah.
Okay, na nafahamu chini ya Butati Music kuna waimbaji wengi ambao unawasimamia. Kuna ugumu gani ama urahisi gani kuwasimamia waimbaji namna hiyo?
Urahisi ni kwa sababu nishakuwa na studio, ni rahisi kwenye kuwasimamia kwa sababu watafanya kazi hapo. Ugumu ni namna ya kuwafanyia kuanza kupokelewa. Unajua mtu akiwa yuko chini kuanza kumpandisha pia ni sio kazi ndogo. Kwa hiyo tuna kazi ya kuendelea kuwanyenyekeza mbele za Mungu, kuambia lazima uwe, kuwafundisha zile njia ambazo tumepitia. Huo ndio ugumu na ugumu.
Sawa, nimesikia juzi kati hapa watu wanazungumza kwamba kwa upande wa kuimba live kuna waimbaji wanabeza zaidi kutumia CD hawaimbi live. Leo Komando akaja akazungumza kwamba nadhani sisi live hatuwezi kuimba live, kwenye live sisi ni wabaya kama ukoma. Tutegemee kwa Butati pia kuja kuandaa ibada ya live, kuimba live bila kutumia CD.
Hayo ni mambo ambayo ukisikia moyoni unaweza kufanya, kama hujasikia kwanza kufanya.
Huwezi kufanya.
Mimi ninachojua au wanaoimba live na sisi ambao tunarekodi wote ni kitu kimoja.
Yeah.
Wale wanarekodi pia, yani ile ambayo wanafanya ndio maana inaitwa live recording, lakini wanarekodi na sisi tunarekodi, japo kwa sisi haturekodi live, ila wao wanarekodi live.
Yes. Wala live, yeah.
Utofauti ni kidogo sana, kwa sababu na wao ili waje watoe nyimbo lazima watarudi studio kama hii ya kwetu.
Studio. Yeah.
Kwa hiyo hakuna utofauti mkubwa, utofauti ni kidogo sana. Kwa hiyo ukiguswa kuandaa, mfano mimi na nyimbo ambazo nimeandaa kwenye albamu ambayo inakuja, na nyimbo kama mbili ambazo nitapiga live, ambazo zitatoka live.
Okay.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaweza. Yeah.
Okay, mliandaa hizo mechi zikafanye vizuri, watu wanasema bwana Butati ni kama walielemewa, lakini fresh tumefanya imepita. Je, tutegemee kwamba hivyo hii inakuwa endelevu, kwamba kuna wakati pia tuje tuandae hivi ama imeshaisha hiyo?
Event kwamba
Event ya Ibutati pamoja na nani zile mechi za mpira. Tutegemee tunaendelea ama ni imefikia hapo?
Tuna mipango mingine mizuri ambayo tutakuja nayo.
Okay.
Inaweza isiwe mpira, inaweza kuwa kitu kingine. Kwa hiyo tunaendelea kufanya ubunifu.
Yeah.
Lengo letu ni kuendelea kuhamasisha vijana kushirikiana. Kama kuna waimbaji wanashirikiana waendelee kushirikiana. Kwa hiyo tunaendelea na hamasa ya vitu kama hivi. Kwa hiyo ile mechi ilituletea hamasa kidogo, waandishi wa habari kama hivyo walikuja wakatusapoti pia. Kwa hiyo tutaandaa kitu kingine, inaweza kuwa mpira au kitu kingine.
Okay.
Yeah.
Sawa, nashukuru sana.
Asante.